Karibuni sana, karibuni sana. Leo hii tuna mgeni na kama unavyoona kwenye background tuna bendera ya Canada kwa sababu tunakwenda kuzungumzia maisha ya Canada. Najua watu wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na nchi mbalimbali za ughaibuni, lakini ni vizuri kuwa na mgeni ambaye anatoka katika hizo nchi aweze kuzungumzia mambo mawili matatu ya hapa na pale. Naomba kwanza nimkaribishe na yeye mwenyewe aweze kujitaja yeye ni nani, na kama tunavyosema yuko Canada, yuko labda hata jimbo au province gani au mji gani kwa ujumla, kabla tujaendelea na maswali mengi ambayo tunataka tumuulize siku ya leo kujua kuhusiana na Canada.
Kwa majina naitwa Tabitha, natokea Canada. I mean, nazaliwa Tanzania, naishi Canada. Ni mke na nina watoto watatu. Canada, sehemu nayoishi inaitwa Alberta. And yeah.
Nashukuru sana. Vile vile kwa watu ambao wafahamu, wewe mwenyewe vile vile ni unafanya videos katika YouTube channel yako. Unaweza kutaja jina la YouTube channel yako ni ipi na unafanya video zipi ili mtu aweze kuja kusubscribe katika channel yako?
Ni kweli kabisa nafanya YouTube na nachanganya vitu tofauti tofauti katika channel yangu. Kwanza jina ya channel ya YouTube yangu inaitwa TN Has Hopes, na nina wakati mwingine nazungumzia maisha ya Canada, wakati mwingine na share kuhusu just life in general. Na wakati mwingine pia niko nachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Hamna tatizo.
Wakati
Ndio yenyewe ni vigumu sana sana kuongea Kiswahili tu chote tu.
Oh Lord. Yeah, so basically nina share maisha kiujumla na pia nina share kuhusu maisha ya Canada yalivyo na vitu vingine mbalimbali, and also na share kupika, napika wakati mwingine na share homemade foods, na pia na kwenda kutembelea marafiki wananifundisha kupika chakula.
Yeah.
Kwa hivyo kama unataka kujua hayo yote au kujifunza na mimi, nenda ka subscribe channel yangu TN Has Hope, na nita appreciate support yako. Asante sana.
Yeah. Na vile vile ni kwamba kwenye description ya video hii na kwenye comment utaweza kuiona link ya video hii, naenda kuiweka pale ya channel yake ambapo unaweza kujua zaidi na kushauri uende kusubscribe uweze kujifunza mambo mengineyo. Ni vizuri kujifunza kwa watu hapa na pale, lakini the best way ni kwamba kujifunza kwa watu ambao wako kule kule. Mimi nikizungumzia maisha ya Canada nazungumzia hypothetical, lakini Tabitha yeye anaishi hayo maisha. Kwa hiyo ndio maana nakushauri uweze kwenda kusubscribe na vile vile kuweza kujifunza mawili matatu toka kwake.
Asante.
Katika interview hii kutakuwa kuna vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza nitakuuliza maswali, ni conversation ya kawaida, kwa hiyo usije ukahofia sana. Kama kuna swali haupo comfortable kujibu, unasema no, hilo sitaka kulijibu. I'm okay.
Okay.
So, kuwa na uhuru wa 100%. Alafu kuna section ambayo nitakupa wewe uhuru wa kuniuliza maswali yoyote leo ulionayo kwa ujumla inakuwaje.
Asante. Okay. Asante.
Sasa hivi ni winter Canada.
Yep.
Tuanzie na hapo. Wewe ulivyoenda Canada mara ya kwanza, weather ilikuwaje kwako? Kwa sababu Tanzania tunafahamu ni nchi yenye joto, then ukaenda Canada. Baridi ile unaionaje kwenye winter yake?
Kwa mara ya kwanza nilivyokuja na ilikuwa kipindi cha winter, I was excited. Nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha sana. Nilisema, hey, Mungu wangu nataka kuona snow in real life. But na nakumbuka mara ya kwanza actually nilienda nje wakati snow ilidondoka.
Yeah.
Nikaenda nje nikavua jacket na nikaenda nataka kusikiliza ile snow inadondoka kwenye mwili. Unajua tunaangalia tu kwenye TV. Kwa hiyo hivyo nilikuwa nataka ku just ku feel it.
Yeah. Ifili yenyewe ya.
Yeah. Kwa hiyo nilifurahi kwa mara ya kwanza, lakini wakati wa winter naweza nikasema napenda kuona snow, lakini sipendi kuona kuwa kwenye baridi. Na Canada ni nchi ambayo yenye baridi sana duniani.
Yeah.
Na Speaking kwenye masuala ya baridi, hivi siku 2 zilizopita, yani leo ndio imekuwa degree, itakuwa degree 5, but for the last 2 days ilikuwa degree 25 na 28. Kwa hivyo ilikuwa baridi, yani watoto tunaenda kuwa drop shule and then you can't even yeah.
Ilikuwa 28 negative, si ndio hivyo?
Na huwezi husimami hata nje, unakohoa kwa sababu baridi
Unaona
inakupiga, unakohoa bila kulazimishwa. Yani inakuja yenyewe. Umeelewa? Vitu vingine nashinda kuzungumzia, kuelezea vizuri kwa nani, kwa jinsi yani unajua ile unapigwa na baridi alafu unakohoa bila kwa kulazimishwa.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hiyo ndio ilikuwa baridi ya siku 2 zilizopita. Kwa hiyo it's nice, but it's a little bit challenging because I went
Huwa naambia watu ni nzuri kwa kuiangalia kwenye dirisha wakati inadondoka kule, unakunywa zako chai kama ni kahawa, unaiangalia kule inakuwa vizuri, unapiga zile picha, iache uendelee huku, lakini kwenda kule nje kakutane nayo, huo ni muziki mwingine.
yeah. Yeah. Sipendi. Sipendi.
Una miaka mingapi sasa hivi Canada?
Naweza nikasema nilikuja hapa mwanzoni mwa 2014.
Okay.
Yeah.
Wow, umeshakaa vya kutosha.
Nimeshakaa vya kutosha.
Tuzungumzie vyakula. Moja katika chaneli yako unapika vyakula vya aina mbalimbali, unajifunza kacha mbalimbali, ambacho ni kitu kizuri kuwa multicultural.
Yeah.
Lakini sasa ulivyotoka Tanzania, sijajua ulikuwa na exposure kubwa kiasi gani ya vyakula vya ki Western au vya ki Canada. Je, uliweza kuadjust haraka sana kupenda vyakula hivyo vya kacha nyingineyo, na sasa hivi unazungumziaje? Kuna vyakula ambavyo bado unapata shida kuvila au inakuwaje kwa ujumla wake?
So naweza nikasema kidogo nilivyokuwa nyumbani nilikuwa nimeshapata experience ya vyakula tofauti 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 kutoka nchi tofauti kabla nije Canada. Kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa nishaenda Thailand, nikala vyakula vya Thailand, na pia nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye yani kiufupi nilikuwa nimeshakula chakula cha Kichina, chakula cha Thailand, na chakula cha nchi za Uarabuni. Sio Uarabuni wa nyumbani. Lebanese food.
Yeah.
Ehe, nilikuwa nimeshakula. Kwa hivyo nilikuwa
Umeshakuwa na exposure ile.
nimesha exposure vyakula vya tofauti tofauti, lakini nilivyokuja huku vyakula vina taste tofauti. Hata nyama ya nyumbani na nyama ya huku ni tofauti.
Yeah. Ni tofauti.
Kwa hiyo ilinichukua muda sana kuzoea vyakula vya huku. Na nakumbuka mara miezi ya mwanzoni ile nusu ya mwaka, oh Mungu wangu, nilikuwa nazunguka kwenye maduka ya Kiafrika kutafuta chakula. Mume wangu anataka chakula cha Kiafrika. Kwa miezi ya mwanzoni ile na mwaka wa mwanzoni ilikuwa shida sana kwa mimi kuzoea vyakula vya huku. Kwa sababu kila nyumbani chakula cha huko bado nyama ni ya nyumbani.
Ni fresh chakula cha Afrika.
Ehe, umeelewa?
Ni nyama unachinjwa leo unakula leo hii. Huku imechinjwa sijui siku gani, imekaa kwenye friji, unaenda kununua imeshakaa wiki, ni tofauti.
Exactly. Yeah. Kwa hivyo nilikuwa nimeshazoea, nimekula hivyo vyakula vya Kiarabu, vyakula vya Kichina na vya Kithailand, lakini ilikuwa ni tofauti. Na Thailand chakula chao honestly ni kama cha nyumbani tu.
Okay.
Vyakula vingi ni kama vya nyumbani. Kwa sababu wana coconut, ehe, coconut hizo, samaki samaki hizo.
Achia zile nyoka na vinginevyo.
So.
Moja ya kitu ambacho huwa nazungumza kuhusiana na maisha ya Westerners, na nikichukulia mfano wa Marekani, utazungumzia kwa upande wa Canada, ni swala zima la mfumo wa maisha. Sisi tumezaliwa au tumeishi maisha ambayo tunakuwa na community. Unatoka unashinda outdoor, ushindi ndani, hatushindi ndani ya nyumba. Tumezaliwa, unaenda tu nje, unacheza, unaenda shule, unarudi huku, unaenda sokoni, kila wakati tuko nje, kila yaani ukitoka nje watu wamejazana vurumai zote, na unaweza kukutana na mtu yoyote jirani, mambo vipi, nini kazi mtoto wangu. Je, hapo ulipo sasa hivi wewe Canada, maisha yako yako vipi? Kwamba una ile exposure kama ya Tanzania ya kushinda outdoor asubuhi mpaka jioni, au unashinda ndani, au Wewe na jirani na watu wengine unaweza kuchukua mtoto, mtu akaenda kumwangalia mtoto wako. Maisha yako vipi na ulizoea vipi hiyo transitioning hiyo ya maisha mapya ya Canada?
Hayo maisha ya socialize ni huko huko nyumbani. Huko unaweza ukaishi kwenye nyumba na usimjue jirani yako. Yaani naweza nikakuhesabia, nimekaa hapa miaka mingi hapa tulipo, na majirani ambao nawajua vizuri ni walio pembeni yangu, lakini baada ya huyu wa pembeni anayefuata simjui vizuri. Na hata hao wa pembeni yangu ni kwa sababu, excuse me, ni wale wazee. Kwa hiyo wako interesting kukuuliza uliza maswali na vitu kama hivyo. Otherwise, nakumbuka tulivyokuwa tunaishi kwenye apartment zamani, ilikuwa hakuna hata ile kusalimiana, ni hivi, yani hata kwenye elevator. Kwa hiyo hayo maisha ya kusema naomba mtoto niangalizie, sijui naomba niangalizie, naenda sokoni, hakuna kabisa. Na ni hicho kitu ambacho ninakumbuka sana nyumbani, yani nakimisi sana kuwa na ile community kwamba unaweza kwenda kutembea kwa jirani, ukaacha watoto wako wakaenda wakatembea wakacheza na watoto wa wengine, huku mtoto wako ni wa kwako, chooni unaenda naye, sokoni unaenda naye, sijui sehemu gani, sehemu yoyote ile umeshika mfuko wako, na ukisema ngoja nimwache mlangoni niingie chooni, utapigwa kijicho na watu. Huyu mama vipi? Mbona anaacha mtoto wake nyuma, na wakimchukua hata kama hatachukuliwa. Kwa hivyo ni challenge, lakini ambacho kilinisaidia nikaadapt kwenye hicho, naweza kusema ni nilijaribu kutengeneza marafiki ili nikiwa nahitaji msaada wa kutoka kwenda sehemu nyingine, at least na option, isiwe tu kwamba ni familia ya mume wangu peke yao, lakini pia niwe na rafiki ambaye naweza nikasema, ndugu yangu, leo naenda sehemu fulani, naomba uniangalizie watoto. Umeona? Kwa hivyo naweza kusema nilijaribu tu, niliadapt, ilikuwa vigumu sana, lakini nikaadapt pole pole, kusema kwamba nikakubaliana kwanza na maisha, nikasema haya ndio maisha yangu tayari, hakuna penye ambacho naweza nikakwepa, kwa hiyo lazima nipambane. Kwa hivyo nilipambana tu na nikajaribu kutengeneza marafiki ambao watanisaidia kuona ni wepesi hata pale ambapo panakuwa pana ugumu.
Ndio. Yeah. Kitu kingine ambacho kwa upande hasa sisi tunatoka Afrika, tuna lugha nyinginezo, tuna Kiswahili kwa upande wetu na lugha zinginezo za makabila mbalimbali. Yes, tumeenda shule tunajua Kiingereza, lakini hata kama umesoma mpaka chuo kikuu, umesoma degree in English, hatutumii Kiingereza katika maisha yetu ya kuongea mtaani. Umetoka Tanzania ambapo ni 100% unaongea Kiswahili na lugha nyinginezo, unajua mpaka misemo yote ile ya Uswahilini ile yenyewe.
Yeah. Oh yeah.
Kiingereza unaongea kisha pale papa papa papa, umedondoka katika ardhi ambayo asubuhi mpaka jioni ni English speaking policy nyumbani, ukitoka kenda mtaani. Maisha yako ulitransition vipi ile pale mwanzoni? Ulienda na Panadol kichwa kikiuma, inabidi umeze Panadol kabisa.
Sasa ngoja nikuchekeshe. Mwanzoni nilivyoingia, tutakaa kwenye meza tunakula, si ndio? Na kila mtu anakuwa interesting kukuuliza maswali. Kila mtu anakuwa very interesting, anataka kukuuliza mnaishiji kule au pakoje huku, vitu gani mnafanya. Sasa mimi mwanzoni nilikuwa naenda hivi kwa sababu wanaenda faster, like, yani wanaongea haraka haraka mpaka unajiuliza, excuse me. So mara nyingi nilikuwa nauliza, "Sorry, what were you saying?" Umeelewa? Lakini inafika pahali nakuwa naenda hivi, Oh, okay." Lakini hakuna chochote nilichoelewa. Then wakishaondoka,
Maana wenyewe wanaongea kama kawaida, hawajui kama wewe ile lugha
yeah. Sasa nakuwa niko, Oh, okay, oh, right, oh." Then wakiondoka naanza kumuuliza mme wangu,
unamuuliza.
What they were saying there? Sikuelewa walikuwa wanasemaje. And then ndio mume wangu anaanza kunitafsiria upya sasa. Namwambia walikuwa wanaenda pia, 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 pia. Sikuelewa, nimeelewa machache.
Kwa sababu Kiingereza cha wazungu wakiwa wanaongea, kwa sababu wanafikia unaelewa, wanaenda haraka sana, na wakati mwingine ni ngumu kuelewa yote. Even though sasa hivi naelewa, lakini zamani nilikuwa nashindwa kuelewa. So mara nyingi nitakaa kimya nisikilize, alafu sehemu ambayo sikuelewa nimuulize mume wangu baadaye.
Yeah.
So that hiyo ndio nilijaribu kufanya. Nilikuwa sielewi, lakini pale ambapo nilikuwa sielewi najaribu kumuuliza mtu ambaye ataweza kunisaidia kuelewa zaidi. Na usione aibu kuuliza, by the way.
Sasa ndio, yeah. Sasa advantage kubwa.
Uliza
Yeah.
ndio unajifunza na ndio utaelewa zaidi. Yaani ongea.
Na wala wenyewe hawakuoni kama ni mshamba kwamba tujui Kiingereza. No. Kama hujui kitu fulani hapo unamaanisha nini?
No.
Hakuna tatizo. Sima sisi tunajishtukia sisi Waswahili kwamba tumeassume kwamba Kiingereza ni lugha ya kisomi.
Yeah.
Kwa hiyo nisipojua ni shida. Kama hujaelewa kitu mwambie bwana mimi sijaelewa hapo unamaanisha nini? Lakini sasa kwamba tuna ego zetu kwamba mimi nimesoma bwana, najua Kiingereza, lakini ngoma ikipigwa yai hulielewi kina
Oh, yani unajua ni nini? Tena ukiwa na aibu unajifanya unajua, ndio hautajua sasa. Jifanye hujui ili ujue.
yeah.
Yaani ulizia pale unapotakiwa kuulizia ili ujue. Mimi nilikuwa sina aibu. Tena kuna wakati mpaka sasa hivi hata nikijaribu kutafuta kitu fulani kwa Kiingereza, alafu sina whatever you call. Yeah, that. And I'm just naficha ule unani, naweka joke so that niweze kupata jibu.
Yeah.
Whatever you call, I don't know what the meaning. You know, it's my second language or it's my third language.
Nakumbuka hapa sasa, hapo nafikiri umekutana na mzungu sasa, ukutana na Black American. Hey! Anadondoka, utafikiri jamaa ana rap kwanza yani. Kwa sababu wewe kuwasikia wala tulikuwa na sisi kwenye nyimbo tu. Kumbe zile nyimbo ndio anavyoongea majamaa hivi hivi. La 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 la. Alafu unabaki unacheka na wenyewe na unacheka. Ah, acha tu wewe.
Oh yeah, of course. Unacheka, unacheka na wewe.
Kwa sababu mimi nilipofika nilikuwa nafundisha darasa kwa kuna Black American wale wanacheza American football. Ni mababa makubwa kwa miaka 17, 19, yani baba yani kama Mike Tyson, alafu mtu kifa ana miaka 19 yani.
Yeah.
Huyu miaka 19 mimi mwenyewe akiniona unafikiri anaweza akanikunja kunja akanirusha kule. Mimi na miaka sijui 27 yani. Mpaka naona aibu yani. Sasa yenyewe yako break pale anaongea.
Yeah.
Ukisema ukae nao pale huelewi, unabaki tu unacheka na unacheka tu.
Yeah.
Yeah. Inachukua muda kusema ukweli.
Inachukua muda sana. Inachukua muda sana.
Yeah.
Jaribu kutokuwa na aibu na uongee, ulizia swali pale ambapo uelewi, ndio utakapoelewa Kiingereza.
Mtu akitokea anataka kuja Canada leo hii, unaweza kumpa ushauri njia gani anaweza akazitumia kama unazozifahamu wewe za kuja Canada, na vitu gani anatakiwa makosa asiyafanye ili aweze kufanikiwa akiwa Canada?
Nafikiria mtu akitaka kuja Canada kwanza anaweza mimi sio nani, wanaitwa nini?
Mtaalamu mwenyewe au consultant.
Mtaalam, mi sio mtaalam mwenyewe wa hayo mambo, lakini nafikiria kuna njia nyingi za kuweza kuja Canada, na moja ya njia nyingi za kuja Canada ni kama ukitaka kuja kusoma, ukitaka kuja kufanya kazi, hizo visa nafikiri zinapatikana, unatakiwa tu kuwa na vigezo ambavyo wanahitaji.
Yeah.
Ukitaka kuja kufanya kazi au ukitaka kuja kusoma, unaweza kuja Canada. Na kwa wale ambao labda wako na wachumba ambao ni wa Canada, hiyo pia njia unaweza ukaweza kuja Canada kwa njia hiyo. Na ukifika hapa, usifanye makosa ya kuja hapa ukakaa. Ukija hapa jaribu kufanya kazi. Na ukijaribu kufanya kazi, jaribu kutafuta ni kitu gani unaweza kufanya, kwa sababu nani, usichague kazi. Yaani naweza kusema tafuta kitu unachoweza, kinachokupa furaha, unachoweza kufanya, lakini usichague kazi sana. Kwenda na kazi yoyote ile utafanikiwa.
Yeah.
Haijalishi ni kazi ya kuosha vyombo, kazi ya kutawaza wazee, kazi ya
Kufanya restaurant iwe ni
restaurant, maduka, kuuza kwenye nani kama super malls, Kubeba zege, kubeba zege, kazi yoyote ile fanya inayokuja mbele yako, utafanikiwa. Ukichagua chagua unaweza usifanikiwe, lakini kama najaribu, ukishafanya kazi na unaona una mwanya wa kuweza kutafuta kozi yoyote ya kufanya kama career yako, jaribu kutafuta college yoyote au kozi yoyote ambayo itakupa kibali cha wewe kwamba hii ni career yangu, lazima nikitaka kufanya kitu naweza kutumia hiki cheti kwenda kutafuta kazi hii.
Ndio.
Usijibweteke, pesa zinakuja kwa kufanya kazi kwa bidii. Hicho naweza kuna nini uweze kufanikiwa.
Yeah. Huo ni ushauri mzuri sana kwa sababu kuna watu anatoka pale, bwana, mimi nilikuwa manager pale CRDB Bank au NMB, anadondoka Canada, nataka aje kuwa manager wa Canada Central Bank. Yeah, trust me. Lazima ubebe upige box kwanza, lazima ufanye kazi za kawaida. Sisi wenyewe, na sio kwamba tuko kwa sababu hizi kazi za immigrant wa Marekani, wa Canada wenyewe, wazungu wenyewe wanazifanya.
Yeah.
Huwezi kuja leo hii hapa na work experience yako ya Tanzania au ya Kenya au ya Uganda moja kwa moja ufike kuwa manager right away. No, inabidi wakutrust kwamba unaposema work experience maana yake ni kwamba je, unamheshimu supervisor, una contribute as a teamwork member, una team ile work, unakuja kwa wakati, do you act as a professional?
No, no.
Kuachilia rank au position ulionayo, wanaangalia hivyo vitu vyote. Ndio maana wanataka ufanye kazi kwa muda ili hata ukimpigia simu supervisor wako anakurecommend. Kwa hiyo ni kwamba ukipata kazi, hata kama ni ya kuosha vyombo, fanya kazi kwa nguvu zako zote, heshimu supervisor, fanya kila kitu, sababu yule supervisor akipigiwa simu kwenye kazi nyingine atazungumza ukweli.
Yeah.
Hawa sio kama wale Waswahili anakudanganya, anadanganya danganya, atakwambia ukweli, huyu mtu don't waste your money.
Anaweza au hawezi, yeah.
Yeah, atazungumza ukweli.
Yeah, and also kwa sababu kupata kazi hiyo unayotaka wewe lazima uanzie chini, kwa sababu ukija na hiyo experience yako ya huko, ukifika huku haicount.
Yeah.
Kuna sehemu zingine wanataka mwenye experience ya mwaka mmoja, miaka 2 ndani ya nchi ya Canada, sio experience ya miaka 10 au 20 ya nchi yako.
Yes.
Yaani kwa mfano, kuna sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi kitambo, miaka kadhaa iliyopita, meneja wetu aliyekuwa ni meneja wa kwetu sisi amesomea uinjinia kwenye nchi yake, lakini sasa hivi ni meneja wa duka la hizi supermarket.
Yeah. Yeah.
Ni meneja wa supermarket, lakini nyumbani kwao kasomea uinjinia.
Engineer anaogopeka.
Chezea wewe nchi za wengine hizi.
Wewe, mimi nilikuwa na masters ya Marekani toka katika chuo kikuu kikubwa cha California.
Ni huko huko kwenu.
Bado kazi nilikuwa nafanya, nilifanya kazi ya, kuna kipindi nilifanya kazi ya kwenye nani kiwanda fulani cha kutengeneza maplastiki fulani, nilifanya kazi ya kwenye storage ya documents. Yaani kwamba kuna watu wanaweka mafaili yao mle ndani, wanakuwa nimefanya kazi ya kufagia kwenye warehouse, kusafisha vyoo, unapiga hizo kazi afu unaangalia supervisor wako hata mwingine hata hajamaliza high school au ndo amemaliza amefeli, alafu na masters lako umesikiliza. Lakini lazima umheshimu mtu, unataka hela.
Yeah. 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 Most definitely.
Yeah, so you have to go from down going up.
Yeah, definitely. Yeah.
Yeah, huo ni ushauri mmoja mzuri sana ambao umeweza kuutoa kwa watu ambao wanataka kuja. Umesema unaishi Alberta. Na tunafahamu kuna provinces kadhaa. Je, kuachilia Quebec ambao tunajua ni kuna French kwa asilimia kubwa, je, hizi provinces nyingine una na zile zina requirement ya mtu kujua French au ni kwamba sio lazima, ni Kiingereza tu hadi uende Quebec?
I think kwa mfano wanaokuja huku kutoka Quebec, wanaokuja huku, mara ya mwisho nakumbuka kuna watu ambao nilivyokuwa shuleni wametokea Quebec na wajui Kiingereza at all. Kwa hiyo wanajifunza na wao Kiingereza, na wao wanaotokea Quebec wakija huku kwenye sehemu ya Kiingereza, wao pia wanapata kazi kubwa sana, kupata kazi ya waliosomea, unless otherwise ni walimu wapate nafasi ya ualimu ambao wanafundisha nani French, kwa sababu shule za huku pia zinafundisha French, baadhi ya shule asilimia kubwa wanafundisha Kiingereza.
Yes.
Kwa hivyo labda wamesomea ualimu kule, apate kazi nyingine ya ualimu huku, lakini when it comes kwenye kazi zile ambazo wanahitaji mtu yaani hata kama ni doctor umesomea kule, lazima at least ujue lugha zote mbili, ujue Kiingereza na Kifaransa ili uweze kufanya kazi ile ile uliyosomea huko. Kwa hiyo I think it's just kind of the same thing kwamba ukiwa hujui Kiingereza, hata kama uko kwenye nchi ya hapa hapa, siwezi kujua zaidi na zaidi kwa sababu sikufanya research kwenye hilo, lakini najua kwamba mara ya mwisho nilikuwa na mtu tunaenda naye pamoja, tulikuwa tunaenda naye shule pamoja kujifunza lugha, ambaye alikuwa ametokea huko na yeye binafsi akawa hajui Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa anapata kazi shida kupata kazi ya career yake. Kwa hivyo matokeo yake akawa anaishia kufanya kazi ya hizo za stores kwa sababu yuko kwenye province ambayo wanaongea Kiingereza. So but I'm not really sure inayokuja kwenye madaktari au maengineer, how is that work? But most of the people wanaoajiriwa kwenye career zao lazima wao wanajua lugha zote mbili. And then
Yeah, ambaye akitokea Quebec akija kwenye majimbo ya Kiingereza lazima ma province ya Kiingereza lazima ajue zote.
Yeah, and ambacho najua pia kama ukiwa naomba kazi Quebec kutokea nchi zingine lazima ujue Kifaransa.
Faransa. Yeah. Okay.
Kama hujui Kifaransa itakuwa kazi. Ehe.
Itabidi pambana na provinces za Kiingereza, sio za ya Kifaransa au Quebec.
Yeah.
Okay. Swali lingine ni kwamba wewe umekulia katika utamaduni wa Kiafrika, lakini sasa hivi unaishi Canada na familia ni upande wa mme ni Mkanada. Hakuna formula, hakuna kitabu ambacho kimetoa parenting kwamba wewe umezaliwa Kigoma basi hivi ndio unatakiwa mlezi mtoto, lakini ukienda Mwanza unamlezi hivi, ulivyokuja huku au umekuwa na mtoto umekutana changamoto zipi au umeadjust vipi katika makuzi ya watoto kuchanganya Uafrika na Ukanada katika kuwakuza watoto?
Binafsi nimejaribu kuwalea watoto wangu kwa kuchanganya culture zote mbili. Ndio maana kuna wakati mwingine napika chakula cha Kiafrika, wakati mwingine napika chakula cha different culture. Na mostly napika hata chakula cha na mix up both na nawalea, najaribu kuwalea katika mchanganyiko wa Kiafrika na Kizungu, kwamba wanatakiwa waheshimu, wanatakiwa wasijibizane na wakubwa, vitu kama hivyo, kwa sababu kuna watoto wengine wa huku anakujibu mpaka unasema Mungu wangu. Kwa hiyo watoto wangu sintasema wengi bado wadogo. Kwa hiyo ninawalea na mix culture, nalea kwa ya huku na huku, napenda niwasikilize na pia napenda wao wanisikilize, lakini pia napenda waheshimu wakubwa, na si mkubwa just mimi na baba yao tu, na mtu yoyote anayewazunguka shuleni, sehemu za kuchezea, wajaribu kuwaheshimu. Hakuna kujibizana na watu wazima, na kama ukiona mtu mzima amekuumiza hisia zako, njoo niambie, mama atasemezana naye. Lakini kurushiana maneno na watu wazima sio vizuri, nawambia ni rude. Kwa hivyo nawalea na mix culture. Na naweza kusema mi kwangu ilikuwa very easy kwa sababu watoto wangu wote nimewazalia huko. Kwa hiyo nilikuwa nimeshazoea jinsi ya kuweza kuwalea, umeelewa? Na sio hivyo tu, siku zote nilikuwa napenda niwalee watoto wangu tofauti na nilivyolelewa, honestly. So nawalea tofauti na mimi nilivyokulia. Kama hiyo ina make sense. Unajua nyumbani mtoto akina nini kibao, umeelewa? Nini, toka hapa. Sasa nimejaribu hiyo kutoa kwenye hii nani ya watoto wangu. Nasema sasa watoto wangu kama mnanisikiliza nikiongea, basi ndio hicho nitakachowalea. So, kwa hiyo nilitaka niwalee watoto wangu tofauti na nilivyolelewa. Na so far it's working, but sijui huko wakikuwa teenager itakuwaje.
Kila umri una changamoto zao, lakini ukianza na msingi mzuri, hata kama wakiharibika, yani waki misbehave, haitakuwa mbaya zaidi, kwa sababu tayari wana msingi mzuri. Kwa hiyo usianze kuhofia yao ukiwa teenager.
Yeah.
Obviously kuna vitu vingine ambavyo binafsi itakuwa ni ngumu ku accept. Tunakuja ati huyu ni boyfriend wangu, girlfriend wangu ndani ya nyumba yangu, alafu unakuja unampiga kisi mbele wewe.
Oh!
Hey. Kuna vitu vingine wewe mzee, najua bado ni miaka mingi, lakini kuna vitu vingine kuvi accept bado.
Actually, like, I know. Kwanza hiyo kitu hiyo, mimi na mume wangu kuna wakati mwingine tunaongeaga. And we seems tuko kwenye peji moja. Yeye anasema hivi, mimi nasema hivi. Namwambia wa hakuna mpaka umri huu, naye anasema huwezi kumzuia mtoto. Namwambia, Si, bado sio kwenye nyumba yangu. Mpaka umri huu ndo ataanza kuwa na mwanaume, lakini umri huu hapana. Anaambia mama, sio huku. Huku na wacha watoto wawe huru. Wakimpenda mtu, wanasema the more unamkataza, the more anataka kufanya. Kwa hiyo jaribu kutokumkataza.
Yeah. I mean,
Jaribu kukubaliana naye na ujaribu kumsahihisha kwenye loving way ambayo anajua kwamba unamwambia kwa kuwa unampenda.
yeah.
So unamwambia hapana, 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 hapana. Huwezi, huwezi, huwezi. Bado mdogo. Hey, ndo atafanya zaidi.
Kuna principle mimi hata kama wewe umefunga ndoa, yani mtoto wangu afunge ndoa, unakuja tunakuja unamkisi mtoto wangu mbele yangu mimi.
Yeah.
Mimi mwenyewe simkisi mtoto wangu, simkisi mbele ya wazazi wangu. Sasa wewe ni nani? Wewe subiri uende nyumbani kwako kamkisi huko, sio hapa kwangu.
Hiyo ni kali.
So I'm enjoying the moment they are still little kids. Sijajua uko mbeleni wakisema wewe mapadri, wewe masista, I'll be happy.
You wait and see, kaka.
Kwa kweli, yeah, hizi kacha zingine, hizi pressure zinakuja wakija kwa wakubwa.
Ah, ni kazi, ni kazi, ni kazi.
Ah, jamani acheni.
Yani ni kazi, ni kazi.
Haya, tuzungumzie kidogo kuhusiana na YouTube kwa upande wako wewe. Kwa nini uliamua kuanzisha YouTube channel?
Hiyo ni swali zuri sana actually. Mimi binafsi hii ni naweza kusema ndio mwaka wangu ambao nimeanzisha social media accounts.
Yeah.
Nilikuwa sina hata social media yoyote miaka yangu yote niliyoishi duniani. Na naweza kusema yeah, naweza kusema cha kwanza kilichonifanya nianzishe YouTube, cha kwanza, unajua pandemic ilivyoingia, unajikuta una mambo, una muda mwingi wa kufanya vitu.
Yeah.
Na kuna rafiki yangu anatokea South America. Is it South America? Colombia, South America, eh?
Yeah.
Ehe. Alikuwa na YouTube miaka 4 iliyopita. Sasa hivi nafikiri nakimbia 4 na alikuwa ananiambia ni fani, ni fani, njoo ufanye. Namwambia hapana, mimi na aibu, hapana, mimi siwezi, hapana. Namwambia nakataa. Kwa hiyo imenichukua miaka 4, almost 4 kukubaliana kuingia katika swala ile la YouTube. Na nia yangu mimi ni share na kuelimishana na watu watakaokuwa wana interesting katika maisha, katika even kujua mambo kuhusu Canada. Yani basically nimefungua kushare na watu au kufundishana na watu, tufundishane pamoja kupitia YouTube, na niweze, na hopefully itafika mbali that inaweza nikashare zaidi na zaidi, kwa sababu plani yangu I'm hoping kwamba mbeleni ni actually niende katika mji fulani na ni experience maisha ya pale na ni share na watu wanaoniangalia, na hopefully katika hilo watajifunza kitu kutoka kwangu. Mimi ni muoga sana wa kujaribu vitu vipya. I'm so conscious when it comes to that. And so pandemic ikiisha na watoto wangu wakikua, nikiwa na nafasi ya kutosha, naomba Mungu niweze kusafiri na kuweza kushare hizo experience na watu na tujifunze pamoja, kwa sababu mimi ni muoga na nataka tu niwafundishe tu kwamba kama mimi nimefanya na wao watafanya. Mimi ni muoga, hizi masuala za kuskate hizo zote nakuja kufanya. Like I'm just like sasa hivi ni vile tu maisha ya kuwa mama na watoto wadogo ni kazi, lakini nataka kujaribu hata masuala hayo ya kuskate, skiing na hivyo vitu vyote nijifunze kuanzia 0 mpaka 100, na niwaambie watu kama mimi nimeweza, wewe utaweza. So I thought like what the better way of doing it than YouTube. You know what I mean? Kwamba itagusa watu wengi huko, zaidi ya wale wanaonizunguka tu hapa.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kilichonifanya.
Kuna faida nyingi sana za YouTube ambazo huwa tunazizungumza, lakini kuna moja hii hasa ni kwa watu ambao tunaishi katika hizi nchi za magharibi. Tumezungumza habari za mtu kuwa mpweke, kuwa na mambo mengineyo.
Yep.
Mfano watoto wamesinzia, umeamka labda saa ngapi, au kwamba unafanya nini, utaishia kuangalia TV kwa sababu ni lonely life.
Yep.
Utakuwa kwenda kuangalia YouTube channel videos zinginezo, kama kwenye social media utabaki una like picha za watu nini, utakula, utakaa kwenye kochi umetulia, umepaka garden kidogo, winter unashinda ndani, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini huwa naambia watu kama wewe unatoka katika hizi western world, advantage moja ya YouTube inakupa opportunity ya kuwa kama ni therapy. You have something else to do beyond.
Yeah.
Yes, wewe ni mama, yes, wewe ni baba, yes, umeenda kazini, yes, umefanya bustani zako. Baada ya majukumu mengineyo, what is your personal dream? Unaweza uka hang out na vitu vingine vikawa productive.
Yeah.
Kwa nchi za Kiafrika unaweza kaamua ngoja nitoke pale nikale mishikaki, sijui kafanya nini. Huku huwezi kuvifanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo utaishia wapi?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kwa mfano ilikuwa lini juzi hapa, nililala, huwa winter nawahi kulala kwa sababu ya giza inaingia mapema. Kwa hiyo nilala saa 1, siku hizi nalala saa 12.
Yeah.
Nilala saa 1 nikaamka nikijua ni asubuhi, kushtuka kani saa 7:30 usiku.
Yeah. Yeah.
Nilichokifanya ni nini? Nikarekodi videos 35. 35 videos back to back. Kwa nilichokifanya nilikuwa na nguo nyingi hapo. Niliposema natengeneza YouTube channel mpya. Kwa hiyo nilitengeneza video 35 right away.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo inanisaidia kwamba if I didn't have YouTube channel, ningeenda kuwasha TV kuangalia news na kunywa chai labda na kuwa na nani kuangalia kuwatch movie on Netflix, day is over.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo advantage nyingine moja wapo ni hiyo hapo.
Yeah. Most definitely.
Na kitu kingine, in the long run
Yeah.
it is income. No matter how much it is, unafanya for fun, but it can give you $100 per month.
Yeah. Yeah.
It can give $200 per month down the road, you never know. Ni hela ambayo ni kwamba, ndio maana mimi naambia watu, hata kabla sijaanzisha hii YouTube, nilikuwa nawajibu watu majibu yao kupitia they email me au wananitumia WhatsApp message, nilikuwa nawajibu tayari.
Yeah.
Kwa sifanye kitu kipya, nakifanya kile kile, obviously nakifanya kile kile, lakini in the end I get paid for that. Hata kama ilikuwa ni hela ndogo, but is contributing something, then you get something.
Right.
Yeah. Kwa hiyo mimi nakushauri uendelee kufanya hicho kama unataka kukifanya.
Yeah.
Usiwaze tu kwamba watu wengi wanachukulia YouTube kwamba mwaka mmoja au miezi mingapi lazima nipate. No, just do for fun, just enjoy.
Yeah.
Kama unavyozungumza miaka mingine watu wanavyozidi kukua, kwa hiyo unaendeleza kufuata miaka 10 ijayo, then you just enjoy for yourself too.
Yeah. Yeah. Yeah, most definitely. Yeah, and so kwa sababu nilifanya live ya Instagram na rafiki zangu wawili, mmoja yuko Germany na England. Na it's fun, it's like therapy. So wako nje huko, tunakutana, tunaongea, unajisikia kama uko nyumbani, na wale wanaokujoin kwenye kuuliza maswali na vitu kama hivyo also wanakumake kwamba ulimwengu ni mdogo, sisi wote ni ndugu na tuko sehemu moja, hata kama tuko mbali, lakini tuko hapa na tunaongea.
Yeah.
Na unajisikia baada ya kuongea nao hao watu wa nje wanao kwenye comment na hao watu ambao wanaingia katika live, yani unajikuta unahisi kama like it's fun, like unafurahi.
Yeah. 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 Alafu vile vile unaongeza skills tofauti. Kwa mfano, before ya pandemic kwa upande wako wewe na kuingia kwenye social media, mfano unapata kazi afu anakuambia bwana tufanye interview ya video, ingekuwa ni disaster.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi you are comfortable kufanya interview ya ile pale.
Yeah. Yeah.
Unapokwenda live, maswali unaoulizwa hujayategemea. Kwa hiyo inafanya brain yako kufanya kazi haraka kujibu right away.
Yeah.
Kwa hiyo mfano ukisema uapply ufanye interview ya kazi, obviously hujui maswali gani anakuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo brain yako inakuwa iko active. Kwa kuna skills nyingi sana unazipata kupitia tunayofanya katika mazingira ya kawaida. You can take all those kind of things katika other life, kama ni profession au katika mazingira mengineyo. Inachangia. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui kuedit, nilikuwa sijui lens gani ni nzuri, sijui model gani. Ila ukiangalia mfano, nakupa tu video ya mwezi mmoja uliopita na video niliyotengeneza wiki iliyopita ni video mbili tofauti kabisa.
Tofauti.
Kwa sababu uwezo kujifunza vitu vingi kila siku, just improve kila siku na improve.
Most definitely, yeah. Mimi mpaka sasa hivi I'm still learning. Yani mpaka sasa hivi bado najifunza kutumia hizi social media.
Na baada ya kuingia hapa imenisaidia, najua kuedit. Sasa hivi niko na wewe hapa na kuuliza maswali mawili matatu, hivi unafanyaje hiki, hivi unafanyaje hiki? I'm learning. Like ni sehemu moja ya kujifunza na kama ulivyosema, na mimi nilikuwa sijui unafanyaje, lakini baada ya kuingia kwenye hizi mambo imenilazimisha mi kujifunza jinsi ya kuedit, jinsi ya kuweza kuingia live kama hivi. I mean, so yeah, it's true.
Na una network na watu wengineo.
It's adding something up to it.
Sasa tumeshakuwa marafiki, hii ni interview nyingine tumeshakuwa ya Kiingereza, hii tunafanya Kiswahili. Kwa hiyo unaona una network na watu ambao sehemu mbalimbali, badala ya kuwa na ile cycle yako tu ile watu ambao eneo moja. Sasa hivi you can have friends, people from different continents, different countries, na maisha yakaendelea kama kawaida.
Kesho kesho kutwa nakuja Kansas City, nakuja kukutembelea.
Yeah. Unaona, exactly. Ndio maisha yanavyokwenda.
Ndo maisha yanavyokwenda.
Haya, sasa sehemu ya mwisho nataka nikupe wewe fursa ya kuniuliza maswali kama una maswali yoyote ile pale kwangu.
Leo sitakuwa na maswali mengi kuhusu kwako sasa sana sana, just because sitaki kuwachosha watu.
Yeah.
Lakini nataka kujua majina yako na kwa nini uko Marekani sasa, na wapi unatokea au kwa nini uko Marekani sasa hivi? Maana watu wangu watapenda kujua kwamba unaishi mji gani na kwa nini uko hapo, ulifikaje fikaje?
Yeah. Okay. Ngoja nianze na majina. Jina langu ni Ernest Boniface Makulilo. Ndio maana unaona kuna EBM. EBM ni abbreviation ya majina yangu. Kwa ni EBM Scholars, lakini jina langu ni Ernest Boniface Makulilo. Nilizaliwa Kigoma. Nikakulia Kigoma, nikasoma mpaka UD, nikasoma siasa, sayansi ya siasa, tuseme tu siasa, political science. Nilivyomaliza mwaka 2008 nilikaja Marekani. Nilikuja Marekani kwa kupitia program moja inaitwa Fulbright Scholarship. Ilikuwa ni program ya kuja kufundisha chuo kikuu, unafundisha Kiswahili na utamaduni wa Kitanzania. Kwa nikafundisha mwaka mmoja, from there nikaenda kufanya masters. Nilivyomaliza masters nikafunga ndoa hapa Marekani, nikaendelea. Kwa hiyo sasa hivi nimeshakuwepo miaka 13 kama na nusu hapa Marekani. Ndivyo nilikuja Marekani. Ninapoishi, nilivyokuja mara ya kwanza nilifika katika jimbo la West Virginia mwaka mmoja, alafu nikaenda miaka 6, miaka 7 nikakaa California, alafu kutoka California nikahamia Kansas, Missouri area ambapo nipo mpaka sasa hivi. So far tuna watoto watatu na maisha yanaendelea vizuri kama kawaida, tunapambana hapa na pale katika kuhakikisha kwamba gurudumu linaendelea kama kawaida. Na nje ya normal ya kazi, YouTube sifanyi full time. Watu wasijue huyu jamaa anafanya full time, no. YouTube nafanya on my part time. Kwa na full time job ambayo kama kawaida unafanya kazi, sasa hivi tuna work from home. Still kuanzia ile mwaka jana, tokea mwezi March 2020 we have been working from home mpaka sasa hivi. Kwa hiyo I take time also kuendelea kutengeneza videos, na goal mbeleni ni kwamba ifike kipindi kwamba my entire income ibase kupitia social media, kwa kwamba YouTube, Facebook, Amazon, sijui TikTok, iwe ni Instagram.
Nice.
Mbeleni vitu vyote ndani vicombine, sijui nani hizi sijui nani podcast, ni vicombine vitu vyote. 5 years to come unaweza kufanya from home. Unasafiri hapo, unaenda nchi fulani, unaenda Canada, unarekodi video kuhusiana, unazungumzia Canada huko ndani ya Canada, unazungumzia sijui maisha ya Australia, umeenda kutembea Australia.
Right.
Kwa hiyo vitu ambavyo nataka kuvifanya baadaye ni hivyo hapo so far.
So, unaweza ukatuambia, naomba waambie watu wangu, by the way guys, nitaweka link in a comment so you can go and check out his, nitaweka link kwenye channel yangu, sasa mwende mkaangalie YouTube channel yake.
Yeah.
So baada ya hapo tuambie majina ya YouTube yako na unafanya nini kwenye YouTube yako.
Yeah. Okay, sasa mimi na YouTube, sasa hivi na YouTube tatu, nyingine ndio nimesema nimefungua juzi, jana, si juzi ya. Kwa hiyo YouTube ya kwanza ni main YouTube channel ambayo ni EBM Scholars. EBM Scholars ni channel ambayo inadili na masuala mengi kuhusiana na immigrants na maisha yao. Kwa kitu cha kwanza inazungumzia njia mbalimbali za kwenda katika nchi mbalimbali, na nina base zaidi katika nchi ya Marekani, Canada, Australia, New Zealand na Ulaya, kwa sababu sitegemei kwamba mtu dream yake ni kusafiri kuhamia kwenda kuishi Korea. I believe that is not the dream. Wapo watu wenyewe dream, sikatai.
Yeah.
Sikatai, lakini majority wanataka kwenda kwenye western world.
Kwa huko ndio katika kwa nimebase katika njia za kwenda, kama ni za wanafunzi, express entry ya Canada, sijui njia gani. Kwa kuna njia nyingi ambazo nazielezea. Lakini sehemu ya pili ndio.
Ngoja yeah, sorry, ngoja nikupozie. Ulivyosema kwamba ufikirii watu wanaotaka kwenda kusomea Korea, kulikuwa kuna nafasi imetoka za kusomea Korea scholarship, na nilikuwa na mkubwa wangu miaka imepita sasa hivi kashamaliza anyways. Nikamtumia hizo linki za huko Asia, akaenda kuapply apate scholarship ya kuenda kusomea huko, akaambia sasa bora nisomee tu huku kuliko kusomea huko. Kwa hiyo aliamua kusomea Tanzania kuliko kwenda kupata scholarship ya kusomea Korea. Jamani.
Yeah. Kwa hiyo unaona kuna hizo watu wengi watakuja first world, yeah.
Anyways, go ahead.
Kwa hiyo kuna hiyo hapo. Alafu kitu kingine ni kwamba sasa kama ni mtu kama mwanafunzi kuna masuala ya scholarships au kama ni free education, kujua inaendaje, kuhama toka visa moja, umekuja kama mwanafunzi Canada, unatokaje pale kwenda kuwa permanent resident wa Canada, umekuja Marekani unabadilishaje visa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimebase vya namna ile pale, lakini vile vile makosa gani uyaepuke, vitu gani uweze kuvianza tangu mwanzoni, kwa sababu ili uweze kuja kununua nyumba, labda uje kuja kuwa na gari brand new, ni vitu gani, procedure ni zipi kuweza kufanikiwa kama immigrant, na sio kuja huku kufanya makosa ya drive, unaendesha gari huko umekunywa pombe, unasababisha makosa, unafikiri unampiga mtoto wako, unampiga mke wako, unashangaa unaenda jela. Kuna vitu vingi inabidi tunajaribu kuwaelewesha watu, ku create ile blueprint ya immigrant success. Ndio YouTube channel yangu ya EBM Scholars.
Yeah.
Then kuna channel nyingine ambayo inaitwa ni EBM Swahili. Hiyo EBM Swahili ni kama EBM Scholars na vitu hivyo hivyo, ila kwa lugha ya Kiswahili tu.
Right.
Kwa sababu nimeamua kufungua hiyo nyingine kwa sababu kuna watu wengine wanasema baba tuelewe Kiingereza, na mimi nikiongea Kiswahili na nikiongea Kiingereza speed ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kuondoa usumbufu, kwa hiyo nikasema ngoja nifungue channel ya Kiswahili kwa niaba ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo sio channel kubwa, bado ni ndogo. Alafu jana juzi nimefungua channel mpya nyingine. Sasa mimi wakati nimekuja Marekani na maisha yangu yote tangu 2007 mimi niko katika masuala ya social media. Nilikuwa na blog inayodeal na only scholarships na vitabu vitatu vya kuhusiana na maisha, jinsi ya kupata scholarships. Lakini sasa kwenye YouTube yangu hii hapa EBM Scholars ambayo ni kubwa, imekuwa kubwa to the extent inachukua watu wengi sana kuja kuangalia. Kwa hiyo nikizungumzia scholarship ya PhD nina eliminate watu wengi ambao wengi hawana masters au hawana bachelor degree. Nikiweka pale nimezungumzia mfano the cost of living of San Diego, mtu atakuwa interested kuangalia maisha ya Marekani kwa ujumla, cost of living, lakini kwa scholarship ya masters inakuta kwamba inakuwa watu wengi hawazifahamu. Unakuta kwamba kwa sababu hizo video nimekuwa na content nyingi sasa hivi natengeneza videos nyingi sana.
Yeah.
Nimeweka videos labda 20 za mambo mengineyo ya immigration au videos mbili za scholarship. Mtu akija pale hawezi kuiona ile video, inakuwa imeshafichwa na videos zinginezo. Kwa hiyo nikasema inabidi nirudi katika originality ya EBM Scholars, kwa nifungue channel mpya. Kwa hiyo nimefungua channel mpya ambayo yenyewe inaitwa ni Fully Funded Scholarships with EBM Scholars, ambayo imefunguliwa, ni brand new, imeanza inaweza video kama 10, lakini tayari video kama 30, excuse me, zimesharekodiwa.
Nice.
Kwa hiyo weekend hii nitaza upload video kama 30 katika brand new channel, ambapo kule ndani vile vile watakuja kupata video zote, resources zote, links na kila kitu kwenye hiyo separate new YouTube channel.
Go check out guys, kama una maisha ya kuja nenda kaangalie. Kama una maisha ya kuja Ulaya, huyo ndo mtu sasa kwenda kumwangalia. Haki ya Mungu tena. Nenda kamwangalie ili upate hizo feedback zote za nchi alizokuelezea. Kitu kingine ningependa kujua ni challenge gani ulizozipata ulivyokuwa uko ulivyohamia Marekani, na ni challenges na non challenges gani ambazo hukupata? Yani ni challenge gani, kuna mazuri gani uliopitia na mabaya gani ambayo uliopitia katika kuhamia Marekani?
Yeah. Mimi inawezekana nikawa tofauti na watu wengineo kidogo. Ndio maana kuna mtu mwingine anamuuliza swali hivi, wewe ulikuja Marekani, umeenda nchi fulani, ulipenda kwenda, ulipanga kwenda au ulienda kwa bahati mbaya? Kwa bahati mbaya ni kama okay, umeshtuka tu leo umeapply program fulani umeipata, ulikuwa huna mpango. Lakini mimi kwa mfano, it was my dream kuja kuishi Marekani tangu niko darasa la 5 shule ya msingi. Kwa that was the dream. Kwa kama ni dream nilikuwa nimepanga na nikajua nitakuja kwa njia ya scholarship.
Wow.
Kwa nilikuwa nasoma kama nimetumwa na kijiji nipate grades nzuri kupata scholarship. Lakini nilikuwa najua Marekani ni ngumu sana kupata.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa kwanza ni apply na vyuo vya Ulaya. Ndio maana mimi niko mwaka wa pili chuo kikuu tayari nina blog ya kuelezea mambo ya scholarship kwa sababu nilikuwa na information nyingi mno. Kwa hiyo hata kisaikolojia kwamba ukifika huko Kutakuwa kuna lonely life ukifika huko, kutakuwa sijui vyakula ni tofauti ukifika huko, utakuwa unaogopa kupata kazi, lazima utaosha vyombo. Mimi sikuona kama ni changamoto, kwa sababu nilikuwa najua ni transition, kisaikolojia nilikuwa nimeshajiandaa. Kwa mtu kabla hujaja, fanya utafiti kidogo. Na ndio maana mimi naambia mtu unapokuja Marekani au unaenda Ujerumani, unakuja unaenda Canada, day one unapoingia kwenye ile airport, umeenda pale forever kuishi maisha yako yote au unarudi nchini kwako. That decision itakusaidia ku decide maisha yako ya mbeleni namna gani, udate nani. Mimi nimekuja kuishi forever Marekani. Sasa kwa nini date Mtanzania mwenzangu wakati nakuja kuishi Marekani forever? That's to be honest. Wao kama ni mbaguzi utajijua, lakini that's the reality. Kama nitaka kudate Mswahili, nilishamwacha Mswahili huko Tanzania. Si niko Tanzania jamani. Nimekuja Marekani, ukienda Mwanza kula sato. Niko Marekani, sasa nidate Mswahili ili iweje? That was me. Let's be honest. Mimi nimetoka chuo kikuu, nimepigika. Nimefika Marekani. Umependana na mtu wa hapo, ukifunga naye ndoa unakuwa na green card.
Ukweli, ukweli.
Sasa kwa nini kwa mimi nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia. Kwa hata mfano ukiniambia kwamba changamoto gani za kufunga ndoa na mtu wa, kwa sababu vitu vingi kwa anticipate kisaikolojia, kwa nimeshajiandaa kwamba kufunga ndoa na mtu mwingine lazima uongee Kiingereza, lazima ufanye hivi. Kuna vitu vya namna ambavyo vilikuwa ni hivyo hapo. Changamoto kubwa ambao nasema ni changamoto kubwa ni one of the failure kutojua mapema financial aspect of American life ambayo ina affect hata hawa watu wengi weusi walioko Marekani.
Right.
Baadaye tunaweza kusema kwamba kuna institutional racism, lakini kwa sababu hatujui ile mfumo uko vipi. Kwa mfano, ndio maana naambia mtu unaenda Canada siku ya kwanza lazima ujue nyumba unanunuaje Canada. Hata kama ununui nyumba, jua tu nyumba unanunuaje. Kufungua kampuni Canada na kuoperate, faida zake ni zipi? Jua hata kama utafungua kampuni. Kununua gari mpya Marekani inabidi iwe vipi? Auto loan unafanyaje? Obviously inakuja kwenye credit score. Kwa from day one lazima ujue credit score ni nini, unaijaza, unawezaje kwa credit card, unaweza kuimanage vipi. Kwa mimi kutojua sana financial part, ni based kwenye masuala ya social, masuala ya education, mambo gani, siku manage ile pale. Kwa nilidelay baadhi ya vitu vinginevyo kama kujua credit card, kujua credit score ni nini. Kwa nilidelay baadhi ya vitu vya namna ile pale ambavyo down the road vinakuja kucost. Hicho ni kitu cha kwanza.
Right.
Kitu cha pili, this haito appear sana kwa watu wengineo, lakini kwangu kwa sababu nilikuja 2008 namaliza 2009, 2010 pale namaliza masters yangu, ni peak of the financial crisis ya Marekani. Kwa upatikanaji wa kazi ambazo ni professional life zilikuwa ni ngumu ngumu mno.
Yeah. Right.
Kwa ile pale mimi ilinipelekea kupewa free accommodation mimi na mke wangu nyumbani kwa wakwe. Sasa mwanaume wa Kiafrika kukaa nyumbani kwa wakwe, that is another ego, lazima ulower down your ego. Kwa kwangu the biggest challenge ambayo siku anticipate ni kitu kama cha namna pale, lakini it turned to be a good thing kwa sababu iliniwezesha mimi kujua zaidi maisha ya mke wangu, zaidi ya familia yangu, connect na wenyewe, ambayo imekuwa ni rahisi mno. Kwa sababu tunaweza kupiga tu simu tukafanya joking nini, imesaidia katika mazingira fulani ya namna ile pale. Unaona hata wenyewe sasa hivi mfano hata dada wa wife au wenyewe leo unatengeneza nyama choma, kachumbari, kwa hiyo wanafahamu kuna vitu fulani wanaka request kabisa kwamba niandae kitu fulani. Kwa hiyo imenisaidia katika mazingira fulani, japo it was difficult because of different cultures na vitu vinginevyo katika mazingira hayo. Lakini kubwa zaidi, na ndio nawashauri watu kujua financial part is the biggest thing, kwa sababu mfano hatujui retirement, mtu hujui kwamba retirement inaendaje, unachelewa mpaka upate kazi ya maana, lakini from day one unaweza kujua retirement ni nini. Kwanza kununua hisa zinakuwaje, kununua stocks, hata kama ni ya $5 nunua, miaka 20 ijayo utakuwa na kitu kingine.
Yeah.
Unaona,
Yeah.
una mtoto wangapi? Tuko na mtoto na mwaka mmoja au na siku moja, wananunua, wanaweza kuweka hela ile certificate of deposit au investment ya mtoto wa college fund. Hatufanyi hivyo vitu. Kwa the delay to know financial aspect, retirement, investment, ile ndio kwangu I can say like the regret, na ndio maana sitaki immigrant mpya anakuja hapa hajui hivyo vitu vitamcost kwa asilimia kubwa mno, kwa sababu that is the way you can compete with the people in that country.
Right.
Wewe umekuja umeshachelewa, unakuja na miaka 30 Marekani, Canada, kuna mtu ameshajua ile culture. Kwa umekuja hapa, don't walk, you have to run from day one. Ndio maana lengo kubwa la hizi tunapotengeneza hizi videos na muda gani ni kumweka mtu kwamba anakuja tayari ana ile foundation, is not going to do the same or similar mistakes we have done.
Yeah. Right. Sasa wewe unafanya YouTube na umekuwa kwenye YouTube kwa muda wa miaka mingi nao, sio kama mimi.
Yeah.
Unaweza kumshauri nini mtu ambaye anaanzisha YouTube mpya ili aweze Kufanya vizuri katika YouTube? Ni kitu gani aweze kufanya?
Kuna vitu kadhaa, na hilo ni swali ambalo watu wengi ukienda kwenye YouTube mpya mwisho wa mwaka na beginning of the year, YouTubers wengi hasa wakubwa wana swali wanauliza kwamba what would I do different if I start the YouTube channel today? Sasa mimi kuna series nimesharekodi videos 8 sijaziposti ambazo zinaelezea what will you do different, lakini sio kwamba hypothetical I will do differently. Nimefungua channel mpya, so what I'm doing different. Kwa ile channel ukiangalia video ni tofauti kabisa, yani kwamba quality, pose, the way I talk is different. Lakini mtu akifungua channel mpya, kitu cha kwanza ni hiki: from day one unapofungua YouTube channel mpya, hata kama unaenda on part time basis, kumbuka lile, assume umefungua kampuni, umefungua duka, kwa kila kitu unachokifanya treat as a business. Does that make sense? Kila kitu maana yake ni kwamba unavyochagua jina la YouTube channel yako, that is a business name, is a branding. Kwa ni kwamba je, na unavyokuwa na ile branding ni kwamba wewe unatengeneza video kwa niaba ya Watanzania au kwa dunia? Kwa kama ni kwa dunia, wewe unaitwa Mwakalobo Mwakajanga Juazi kutoka huko Mbeya. Je, channel yako utaita Mwakalobo Mwakajanga Juazi au utatafuta jina ambalo ni rahisi ambalo mtu aliyoko hata China anaweza kalitamka? Lazima utafute jina ambalo ni rahisi, ambalo ni kwamba ni rahisi mtu kulilete, ni rahisi mtu kulikumbuka, ni rahisi kuliweka katika logo, ni rahisi kuweka katika t-shirt, katika kofia, katika vitu vyote. Lazima uangalie kwamba is a business. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima from day one uje kuwa na malengo. Na ndio maana nakuuliza swali kwanza, lengo kubwa la YouTube yako ni nini? Katika yale malengo, ukutaja lengo ambalo watu wengi wanafanya makosa, wanakuja kuuliza kwamba how much money am I going to make? Hilo ni kosa kubwa sana. Au how many views, subscribers. Ukianza kubase kwamba katika in the end utakuja kupata hela, tukatai, ni kwamba unaanza kuwa na tunasema malengo ambayo you cannot control them. Malengo, mimi hata nikwambia malengo yangu ni yapi? Malengo yangu kwa mfano naweza kwambia bwana, nataka nitengeneze before tujaanza live nikuuliza nataka malengo kwa kutengeneza videos kama ni 120 au videos 100 au videos 50 katika mwezi huu. Hayo ndio malengo yangu. Malengo yangu sio kwamba naenda kupata views 100,000. Siwezi kukuforce wewe kuangalia YouTube channel yangu. Siwezi kukuforce wewe kulike YouTube channel yangu. Siwezi kukuforce wewe kusubscribe. Ila I can control the quality of the video, lighting, sound, length of the video, how many videos nitakuwa ni upload. Hivyo vitu naweza viko chini yangu mimi. Kwa vizuri kama nikivifanya vingi, yes.
Right.
Impact tunaamini kwamba unaweza kuwa ni nzuri. Kwamba ukipiga mashuti 20 golini, possibility ya kufunga goli moja itakuwepo.
Right.
Kwa kitu kama cha namna ile pale. Kuwa na malengo ambayo you can control. Vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako viache viweke baki huko.
Yeah.
Na kitu cha haraka haraka ni kwamba unapofungua YouTube channel leo, unafungua leo afu unaweka video ngapi?
Yeah.
Unaweka video moja afu unakaa mwezi unakuja kwa video nyingine. Kosa kubwa sana. Kumbuka umefungua duka leo. Je, utaweka vibiriti tu vitatu basi au kibiriti kimoja? Inabidi uwe na inventory mbalimbali ili mtu aje kesho akaje kununua kitu pale. Sio kama kesho nataka sigara, hakuna sigara.
Ajue huyo.
Nataka sijui maji ya kunywa, hakuna. Ndio maana mimi nilipofungua siku nafungua YouTube channel leo, pap, siku ya kwanza nikarelease videos 10 na video 30 ziko benki ambazo hazirelease weekend hii. Maana yake ni kwamba nimempa mtu flavor, what are you going to expect?
Right.
Kama mtu anapost videos 10 siku ya kwanza, huyu mtu atakuwa anapost at least moja mbili kila siku. Kwa hiyo nimeshamconvince mtu kwamba this is a good shop to go as a customer kununua bidhaa zako.
Right.
Kwa hiyo hicho haya ni vitu vya haraka haraka vya kuvifanya kwa mtu ambaye anataka kufanya YouTube, ni kuviangalia hivyo hapo. Na malengo hayo ya muda mrefu, sio malengo ya muda mfupi. Mimi nafungua YouTube channel mpya, siwazi kwamba naenda ku make hela sasa hivi. Mimi nachokiwaza ni kwamba miaka 5 ijayo hii brand yangu itakuwa kubwa kiasi gani. That's what I'm thinking. Kwa mimi nimeweka malengo ya miaka 5. Lakini malengo ya miaka 5 nimeaga kila mwaka nifanye kitu gani? Kwamba kwa mwaka mmoja at least niweke videos mia ngapi kwenye hii channel ya hapa, hii channel hii hapa na channel hii hapa. Quality yake ni improve namna gani? That's what I'm concerned. Lakini nikifanya hivyo vitu katika right way, end result miaka 5 lazima iwe kubwa tu.
Swali la naweza nikauliza labda swali la mwisho, nichukue tu nafasi hii tu kuuliza swali la mwisho.
Yeah.
Je, unamshauri nini mtu yule ambaye anafikiria kuja Marekani? Na unafikiria vipi? Nauliza maswali mawili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Unamshauri vipi mtu anayekuja Marekani kwa sasa Ni kitu gani afanye ili aweze nafikiri swali umeshaniuliza na nimeshajibu, lakini unaweza ukajibu wewe kwa zaidi ya mimi na kwa namna ya Marekani. Unafikiria afanye nini ili aweze kufaulu maisha Marekani? Na je, unafikiria utaweza kurudi Tanzania au utaweza kurudi nyumbani kuwekeza kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Maswali yote ni mazuri sana, na ndio maana kwanza niajibu katika mazingira kwanza, whether unakuja kama mwanafunzi, unakuja kwa njia gani, kitu cha kwanza ukifika tu airport, in your head lazima umeshafanya maamuzi kwamba is this my new home au narudi nchini kwangu. Ile decision moja tu kwenye kichwa chako ita change everything and how you live in that country, kwa sababu ukisema kwamba mimi malengo yangu ni kurudi nchini kwangu, maana yake ni kwamba kozi gani utasoma itakuwa ni kozi ambayo compatible na maisha ya Afrika. Ukisema kwamba aina gani ya kazi nikavolunteer, nikafanya volunteering, itaendana na maisha ya kule. Kazi gani nitafute itakuwa compatible na maisha utakavyorudi kule. Na vile vile tutasema kwamba ngoja naweza kusave hela nikirudi kule nikafanye biashara. Ila kama umesema kuishi hapa for the rest of my life, utabidi uangalie kozi gani za hapa ziko vyema, fani gani ziko vizuri, utaangalia maisha ya hapa, kama nilivyozungumza kununua hisa, sijui kufanya madude gani, kufungua kampuni hapa. Utaweza kuangalia kila aspect ya kufanikiwa ukiwa katika maisha yako hapa kama brand new nchi. Lakini vile vile ni kwamba yes, unaweza kaamua kuwepo hapa, kuna maamuzi baadaye unasema kwamba niamue kuwa raia wa Marekani au nisiwe raia wa Marekani, au raia wa Ujerumani au kutoka raia wa Ujerumani. Sasa kwa sasa hivi nchi ya Tanzania haina uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo vile vile kama una mpango kuja kuwekeza, hata kama unataka niishi maisha yangu yote Canada au Marekani, lakini una mawazo kuja kuinvest katika nchi yako, kitu kimojawapo lazima ufanye maamuzi. Je, nichukue uraia wa hiyo nchi niliyoko au nisichukue? Kwa sababu kuchukua uraia kuna baadhi ya rights utazikosa. Usije ukailaumu serikali ya Tanzania kwamba lazima watupe uraia wa nchi mbili. Sio, wewe ni mtu adult, umefanya maamuzi ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Kwa hiyo you cannot force them. Wakiamua kukupa yes, wakikataa shauri yako. Wewe umeona hii ni faida. Kwa katika mazingira namna ile pale kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya tena katika nchi ya Tanzania. Ukienda kuinvest, unaenda kuinvest kama Mkanada, kama Marekani mwingine, ambapo ni kwamba sisi ambao watu kama wewe au mimi, kuinvest kwetu sisi sio kwamba kwenda kuchukua dola 200,000, hatuna hizo hela. Unachukua dola 5,000 hapo, ngoja fungua ka kibanda kule, sio kitu gani, nunua ka kiwanja. Sasa hizo investment ndogo ndogo ambazo ungeweza kuzifanya, huwezi kuzifanya kama ukichukua uraia wa nchi nyingine kisheria. Kwa hiyo lazima mtu ufanye maamuzi hayo mapema mno, na baadaye ili usije kuwa na zile stress za unakuja kumlaumu Samia au Magufuli hawajakuwa raia nchi mbili. Sikatai kwamba kuna hoja za msingi, lakini you are the one who made the decision to take the citizenship of another country. Unalijua kabisa kuchukua raia nchi nyingine, maana nimeukana Tanzania. Kwa mimi mfano mimi wakati nafanya ile maamuzi, I didn't have any regret up to now. Hata wakiruhusu wasiporuhusu, wakiruhusu uraia nchi mbili, I have to, oh, okay, should I take it? I will have to question back. Kwa sababu kuna mfano mimi na top secret clearance ya serikali ya Marekani. Siwezi kuwa na dual citizenship afu nikachukua pale nikapata kazi ya kuwa diplomat. Kwa kuna vitu vingine I have to question my decision, what now am I going to do? Unaona, kwa anything they go to do, hata kufungua benki account Tanzania siruhusiwi kwa sababu na top secret, lazima ni declare katika serikalini kwamba nina investment au nina benki account nchi fulani. Kwa lazima mtu unapofanya maamuzi uwe unaangalia every repercussion in that way. Hicho kitu cha kwanza. Lakini overall vitu gani mtu kija katika hizi nchi inabidi uviavoid? Obviously it's okay kuendelea kuishi na values zako za Kitanzania au za Kiafrika, lakini yale mambo ambayo sio mazuri unaweza kuona ni mazuri kwa nchi yako, katika nchi fulani ni illegal. No matter how much you unazipenda hizo values, ziache. Kwa mfano, tumeshazoea utamaduni, yani tumeona ni kawaida mtu, kuna foleni, ngoja nikakae bar, ana bia tamu, anagonga laga moja mbili, bia mbili, afu foleni ikipungua anaingia kwenye gari anaendesha. Huwezi kufanya ule upuuzi ndani ya Marekani au Canada. Unaona, kuna kijana mmoja alikuwa na miaka 19 20, alikuja, alikuwa anasoma hapa Marekani, akawa anaendesha gari amelewa. Baadaye yule kijana akaenda Tanzania kama likizo. Ubalozi wa Marekani ulimnyima visa na ukambani 5 years kutokuja Marekani. Kwa nini? Moja, Tanzania unaweza kunywa pombe hata kuna miaka 10, whatever, they don't care, unaweza kununua. Hapa Marekani lazima miaka 21.
Kwa hiyo moja, alifanya kosa, amekunywa pombe under age. Mbili, ameendesha gari akiwa amelewa. Unahatarisha maisha ya Marekani, huo ni ugaidi huo. Kaa huko huko ulipo kamfika. Kwa kuna vitu vingine unaweza kuona kama huko kwetu this is normal.
Yeah.
Kwa kitu cha kwanza unapoenda katika ile nchi, angalia what are their values. What the things they value the most katika sheria za msingi.
Yeah. Yeah.
Zile pale. Makundi ambayo hayana msingi, achana nayo. You are not competing. Don't try to fit too more kwenye hizi nchi mpaka una lose everything. Kwa sababu unaweza kutaka uweze kufit more, unabidi uweze kushinda bar, uweze kushinda kwenda kwenye madisco, una vurumai nyinginezo, unaacha kufanya kazi, unaingia kwenye madawa ya kulevya, matokeo yake unaharibu future yako. Kuna vijana wengi ambao ni immigrants katika nchi za Kiafrika, wanaishia magerezani, wanaishia kufanya makosa mbalimbali.
Yeah.
Na kumbuka, ukishafanya baadhi ya makosa katika hizi nchi, kuna kosa ambalo ukifanya ukiitwa ni felony, forever hutokuja kupata kazi, utaishia kuwa homeless, utafanya kwenye McDonald's kazi minimal, huwezi kupata kazi ya maana kama ni felon.
Right.
Ndio utakuja kusema kwamba this is institutional racism. Hakuna vya institutional racism, ni kwamba hiyo ni sheria ya nchi. Ukifanya kosa hili hapa, ukikamatwa na madawa ya kulevya, ukifanya hivi na hivi na hivi, kama hutokuja kupiga kula, kama hutofanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Kwa usijiingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Tafuta watu ambao wana add value katika maisha yako, uweze kuendana nao, waweze kukusaidia wewe katika kufanikiwa.
That's correct.
Lakini kingine ni kwamba don't forget who you are, kwa sababu uko Marekani. Kuwepo Marekani, kuwepo Canada, these passports tunazozimiliki, they are just piece of papers.
Right.
Hazinifanyi mimi, kwa sababu mimi, yes, mimi ni raia wa Marekani, lakini deep down ukichana mimi hapa mimi ni Mwafrika.
Yeah.
That doesn't change.
Yeah.
Haimaanishi kwamba mimi kwa Marekani mimi ni bora kuliko mtu aliyeko Mwenge. Kuna watu Tanzania, they enjoy the life a lot. They have more money than me.
Yeah.
Na they are just normal, they have good time kule.
Yeah.
Na wataka kuja kuishi maisha ya huku. Kwa mimi kuishi huku hainamaanishi kwamba mimi ndio nimeukata maisha, sijui nimefanya nini. No. It's just my preference, my lifestyle. Naishi huku, mwingine anaishi kule.
Wengi.
Mfano kaka zangu ni maprofesa, wamesoma Ulaya, lakini wenyewe wanataka kuishi Tanzania, wanaenjoy kufundisha maisha Tanzania. That's what they want. Mimi I don't want to kuishi kule.
Yeah.
Nataka kuishi Marekani, and we respect one another.
Yeah.
Kwa
Wengine ndo
kuna tabia watu wakishafika hizi nchi anaweza kudharau, nyie hivi na hivi na hivi, hamna kitu. Haina haja kuwepo Marekani akukufanya wewe kuwa bora.
Yeah.
Kwa sababu mimi niko Marekani mpaka mwisho wa mwaka naweza nisione nimesave hata dola 1000. Lakini mtu Tanzania mwisho wa mwaka kuweka kwenye vikoba vyake, sijaweka kwenye nini, anaweza kagonga milioni 5 amebaki nayo. Nani mjanja kati ya mimi na wewe? Yule Tanzania anakula fresh food, anafanya hivi, mtu anaishi sehemu nzuri, anamaliza kazi, anapiga story na jamaa zake, anakula mihogo on his own, on her own. Amejenga nyumba hata kama ametumia miaka 3, lakini amemaliza, ni nyumba ni ya kwake. Mimi najisifu nimenunua nyumba, ni mkopo wa miaka 30.
Yeah. Miaka 30 mpaka zaidi wakati mwingine kama ni mdogo.
Hey, yeah. Exactly. So kwa hiyo kwamba ni aje haikufanyi kuwa bora. This is my dream, this is my life. Yes, na alioko kule tumrespect.
Yeah.
Na mtu alioko kule sasa kutukana nyie mlioko huko mnaosha tu, mnasafisha wazee. This is my life. Kama nasafisha si mimi, si hela yangu. Inakuhusu nini?
Exactly. Yeah.
Wewe deal na maisha yako na mimi deal na maisha yangu.
Yeah.
Then let's communicate as adult people kwenye vitu vya msingi.
Most definitely.
Ila maamuzi kwamba wewe umeamua kusoma PCB au umeamua kusoma sijui kuwa daktari na mimi kuwa mwalimu, tusidharauliane.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nataka niwazungumzie tu kwa ujumla.
Most definitely. Yeah, umeweka pointi nzuri sana. Swali la nyongeza, najua hili ni la nyongeza tu. You don't have, sio lazima uli stretch kwa muda mrefu, lakini nataka tu kuna nini tusiwachoshe hao watu wanatuangalia saa hizi. I'm sure they are loving it na vitu kama hivyo, lakini nisiulize maswali mengi sana.
Yeah.
So swali la nyongeza, najua wewe uko na YouTube na una support, nilikuwa naangalia kuna huyu, unajua huyu Masai anaitwa
Yeah, Kili.
Kili, si, yeah, Kili. Nimeona hii sasa hivi tu, by the way ilikuwa ni majuzi.
Yeah.
Anasema kwamba mwanzoni, sasa hivi anaweka video zake za Kihindi tu kwenye Instagram yake, ndo atakuwa anafanya hivyo. That is the whole thing atakuwa anafanya kwenye Instagram za Kihindi peke yake. Na akatoa sababu inayomfanya aweze kuimba nyimbo za Kihindi peke yake kwenye hiyo Instagram yake ni kwa sababu alikuwa anafanya za wasanii wa nyumbani, lakini akawa hapati support.
Yeah.
Na akasema watu wengi wanao subscribe na kumsupport yeye ni watu wa nje na especially ni Wahindi.
Yeah.
Wewe unaliona vipi hili swala? Wewe binafsi unaliona vipi Watanzania kutokusapoti vya kwao. Najua hata mimi binafsi niko na YouTube yangu sio kubwa sana, lakini support inayopata nyingi sana ni wa Kenya na some wa Kenya, lakini wengi zaidi ni wa Canada na nchi ambazo haziongei Kiingereza. Sorry, yeah, not Kiingereza au Swahili. Lakini Watanzania ni wachache, ni asilimia ndogo sana. Unalizungumzia hili vipi na ni jinsi gani unaweza ukashauri Watanzania wakafunguka na kuanza kuwa na uzalendo?
Kwanza na support 100% maamuzi ya Killy. Yule jamaa ni kijana mmoja mstaarabu sana. Mwaka huu mwanzoni alifanya kuna video moja, mara kwanza mimi nilipokutana naye nilipomuona tu alifanya video, alicheza video moja ile Mama Amina sijui vipi baba, nikamtumia message akanijibu, tukapanga tufanye interview, sema baadaye internet ikanasumbua. Kwa ni mtu ambaye hana maringo yule jamaa, ni mstaarabu sana yule kijana.
Right.
Lakini sisi wa Tanzania, mimi mwenyewe EBM Scholars wakati nimeianzisha ilikuwa ni ya Kiswahili. Kwa nini nibadilishe kama Kiingereza? Kwa sababu Watanzania hawaangalii.
Right.
Wanaangalia ukiposti pale leo
Udaku.
Alikiba amejiunga Wasafi au mtu wa Wasafi amejiunga King Music au Konde Gang kafanya kitu gani au Shilole kaenda kuongea ishi kwenye kuhusiana na Alikiba. Those are the things we support more. Lakini mtu akifanya project as a project ni vigumu sana kuisupport.
Yeah.
Kwa ukija kuangalia unacheza wimbo wa Mtanzania, yule mwanamuziki hata hapost kwenye page yake na hata akipost hakutagi. Maana yake ni nini?
Yeah.
Kwa sababu mimi nikikuposti, mimi sio mtu maarufu, lakini nikiposti mfano wimbo wa Mama Amina, oh, kazi nzuri sana, taja jina la msanii, mweke na ile tag yake, unamsaidia kumpromote watu wengine. Ah, kumbe ni muziki wa mtu fulani. Kitu kidogo kwenye comment pale ukimtagi yule mtu unaweka pale. Kwa sisi wa Tanzania hatuna tabia wengi yetu ya appreciate uwezo wa mtu akiwa yuko hai.
Yeah.
Kwa ile pale ina cost mno. Sasa ukija kuangalia India ina over 1 billion people. Akicheza wimbo wa Kihindi wanamsupport. Ukicheza wa Kiswahili wanaweza kupiga madongo. Kwa sababu umekosea hiyo step, umefanya nini? Tunaweza kukosoana makosa juu ya makosa. Na hitaji ili kumfanya mtu azidi kukua.
Inanikera.
Au kumwambia bwana asante sana kwa kufanya hicho kitu. Kitu kidogo tu, asante sana. Kazi nzuri umeifanya. Just simple like that, one post. We don't do that. Na hii ni kwa wasanii wote wakubwa wa Tanzania, hata viongozi wa serikalini au watu maarufu, hata individuals. Just kama bwana asante sana, leo tulikuwa na lunch pamoja, ulinifundisha kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Just one post. You never, usisubiri mpaka mtu amekufa ndio kupost pale essay lako pale.
Yeah. Ndo useme.
Post ile essay yako sasa hivi kumsupport yule mtu. Kwa mimi nataka kuambia tu watu kwamba tuwe na tamaduni wa kusupport vitu vya wenzetu, yani vya Watanzania wenyewe kwanza.
No. Yeah.
Mimi YouTube yangu ya Kiingereza hii hapa. Nchi ya kwanza naangalia channel yangu ni nani? Kenya. Namba 2 Ghana, namba 3 US. Tanzania ni nchi ya 8.
Wow.
Mimi ukiangalia content nazoziweka kwenye YouTube, kwenye Instagram account yangu ni nzuri nzito. Lakini kaangalia how many views, 100, 200, 150, 200, comment moja. Lakini sasa kaposti pale upuuzi wako uone utakavyokuwa. Kwa ni kwamba hiyo ndio tatizo lililo hapo. Kwa mimi unajikuta kwamba kuna Wakenya, siku moja nilifanya interview moja na Mkenya mmoja kwenye hii StreamYard. Behind the scenes tukawa tunaongea, katika kuongea Kiswahili tukaongea Kiswahili. Akasema, mbona Kiswahili chako ni tofauti? Akasema, yeah, mimi Mtanzania. Akasema, I knew all the time you were Kenyan. Kwa sababu hakuamini kwamba kuna Watanzania wanaweza kuwa YouTubers wanaongea vitu vya maana, kwa sababu YouTubers ni entertainers, just comedy, vitu vya kipuzipuzi basi.
Yeah.
Lakini ukija kuangalia YouTubers wengi kwa East Africa ni wa Kenya.
Yeah. Well, hata mi Kiswahili changu, sababu nina rafiki mpenzi, rafiki yangu mpenzi kabisa ni Mkenya. Kwa hiyo wakati mwingine nakuwa nikiongea ili yeye aelewe, kwa sababu yeye amekuwa huku muda mrefu, alikuja akiwa mdogo, ili yeye aelewe na kizungusha Kiswahili changu fasihi Kikenya. Sasa ulimi wangu umekuwa na rafudhi ya Kikenya zaidi kuliko ya Kitanzania. Kwa kuna watu wananiulizaga, hivi wewe ni Mkenya? Namwambia hapana, mimi sio Mkenya, ni Mtanzania, lakini niko na huyu rafiki huyu. Nikitaka ili anielewe lazima niongee Kiswahili cha Kikenya. Sasa kinaenda kinamna ile ile.
Yeah.
Nikimwambia njoo anielewe lazima nimwambie kuja.
Ukija. Yeah. Yeah, kwa Watanzania tubadilike, kusema ukweli, tubadilike kwa kiasi kikubwa mno.
Yeah. Yeah.
I mean, maybe 5 years to come mambo yataweza kubadilika, lakini we are still very very behind. Na kuja kuangalia mfano, angalia West Africans.
Wizkid alienda Uingereza kwenye ule uwanja mkubwa O2, the biggest stadium, 3 days in a row, sold out 3 days in a row. Unakuta Davido anamposti, bwana kazi, hongera sana. Nani huyu, nani yule mwanamuziki mwingine nani mkubwa nani aliyoshinda Grammy sijui, ameenda nani kuimba naye
Anaitwa nani Boy, Burna Boy.
Burna Boy ameenda pale jukwani.
Burna Boy. There you go.
Hizi bifu zetu huku, lakini alikuja Diamond kwa Marekani, Harmonize kwa Marekani, hawawezi kukutana. Shabiki wa huyu hawaingii kwenye huyu. When we get out to Tanzania, we are all one. Let's put hizi bifu zetu huku ndani Tanzania, tukitoka nje, that's the problem.
And I know, I know. And yeah, and you unakuta wana attack kama ni mtu amechaguliwa kwenda nakumbuka wakati Diamond amechaguliwa kwenye BET.
Yeah.
Oh my God, wameenda ku attack on ile BET page ya BET na kumsema vibaya mtu wao alienda kuwakilisha nani yao.
BT, B, yeah. Anaweza kama pungufu yake, lakini pale yeye anawakilisha Tanzania.
Exactly. And also
Acha ashinde, afu arudi kwa Tanzania, tutaweza kutukanana sisi wenyewe humu ndani internally. Sisi ni familia, tutatukanana humu ndani, lakini akitoka nje, huyu wa kwetu huyu.
wakwetu tumsapoti kama wanavyosapoti nchi zingine. Yaani mi nakuwaga nashindwa kuelewa ni kitu gani tunakuwaga tunafikiria, ni aibu.
Sisi ni wenyekiti wa kamati ya roho mbaya. Sisi ni wenye viti. Yaani kuna kamati ya roho mbaya, sisi ndio wenye viti wa ile kamati. Hatutaki atoke bora wote tukose.
Yaani nashindwa kuelewa, na ndio maana hatuendelei, inachukua muda sana sisi kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Hizi bifu bifu tupeane huko tukiwa nchini, lakini tukitoka nje ya nchi tusapotiane. Sisi wote ni ndugu, tukiwa especially ukiwa nje ya nchi tuna support, itatufikisha mbali, ndio itatambulisha nchi yetu, na katika kutambulisha nchi yetu ndio nchi yetu itatengeneza pesa kupitia huyo mtu unayemsupport. Umeelewa? Kwa sababu akijulikana huko atapata dili nyingi huko, na yeye anaweza akaja akawekeza zaidi katika nchi yako. Nasikiaga hasira nikiona mambo haya ya udaku yanakaa wiki nzima ni kuzungumziwa, ni kuzungumziwa, ni kuzungumziwa, ni kuzungumziwa. Naambiwa jamani, tunaweza kuchange hii mada tukaongelea kuhusu magonjwa, tukaongelea kuhusu kansa, jinsi gani tu raise pesa kuwasaidia wanaoenda kwenye matibabu ya kansa. Tusaidie kununulia kujikinga na ugonjwa wa malaria, ni jinsi gani hizo nani muhimu za watu ambazo zitawasaidia watu. Tunaweza kuendelea kuweka hizi za corona kwa sababu jinsi gani tujikinge ya corona, au kusisitiza watu wafuatilie masuala kuna nini, kuliko wiki nzima ni masuala ya fulani kafanya nini, fulani kafanya nini, kiki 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 kiki. Nilikuwa sijui kiki by the way. Until nimekuja kwa sababu nilivyokuja hili neno la kiki lilikuwa alipo.
Wewe, yeah. Hii nilimuulize, hii kiki tu hii.
Sasa hivi najua maana ya kiki ni nini. Before nilikuwa sijui kiki ni nini. Sasa nimeingia kwenye haya mitandao, najua sasa kiki maana yake nini. And it's so funny.
Yeah.
Sasa hizi kiki kiki hizi tuziache. Tuelimishe watu kuhusu jinsi gani watajikinga na magonjwa, tu share nini jinsi hizi. Kuna watu ambao kuna kampuni ambazo zinasaidia watoto wasiojiweza. Put those out there.
Yeah.
That awareness ndio inatakiwa kusambaa zaidi na video za kuelimisha zaidi kuliko udaku wiki nzima.
Exactly. Ndio bongo hiyo.
Anyways, I think hiyo ndo maswali yangu hayo kwa leo. I'm sure let's do this again. I'll be happy. We have a lot to share.
Yeah, mimi nashukuru sana.
Na nitafurahi sana siku nyingine tena tukishare. Like, na enjoy kukaa tu hapa na nikaongea na kubadilishana mawazo na watu kama wewe na wengine wanaotuangalia.
Yeah. Yeah, jamani, link itakuwa kwenye description ya kwenda kusubscribe kwenye TNH, TN Hopes YouTube channel.
So guys,
Hakikisha una subscribe, unampata support, unaweza kuangalia, kujifunza mambo mengi ya nchi mbalimbali hasa Canada jamani.
thank you so, asanteni sana wapendwa wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania, Rwanda, wowote wale wanaoongea Kiswahili, nendeni, hata wanaongea Kiingereza, najaribu nitafungua Kiswahili baadaye hopefully, lakini kwa sasa hivi nitabase kwenye hii ya Kiingereza na kushare na nyie guys. Kwa hiyo nendeni mkasubscribe na msupport dada yenu, tuonane huko.
Asante sana.
Asante sana kaka. And guys, Kwangu, nendeni mkamsapoti kaka yangu, hata kama hujui Kiswahili, like even if you don't know Swahili and you are watching this video, go subscribe. And yeah, najua kwamba ya kwangu wanaongea Kiingereza ya kwangu, so guys, go support him.
Exactly. Yep.
He has English channel, and I will put the link, both link I will put in a comment. Go check it out. You will learn more about immigrant, about scholarships, and etc. So go check out his channel. Thank you so much, guys, for watching us.
Thank you. Goodbye.